Mheshimiwa Dr.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuunga mkono hoja.
Chaya, jiandae Mheshimiwa Zaituni, jiandae Mheshimiwa Mpina, jiandae Profesa Mkumbo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nakushukuru kwa kunipa hii nafasi niweze kuchangia kwenye rasimu ya mpango wa maendeleo wa mwaka mmoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitajikita zaidi kwenye swala la kilimo, lakini muda ukiniruhusu nitajikita vile vile kwenye jinsi gani tunaenda kusimamia mapato ya ndani ya halmashauri zetu ili yatumike kwenye ile miradi ya maendeleo ile asilimia 40. Mheshimiwa Mwenyekiti, wachangiaji wengi wameeleza hapa. Taarifa ambazo Daktari Mwigulu amepresent hapa zinaonyesha kwamba kilimo kinachangia takriban asilimia 3.9 kwenye pato la taifa. Lakini sanaa, sekta ya sanaa, sekta ndogo ya sanaa inachangia takriban asilimia 19 kwenye pato la taifa. Madini yanachangia asilimia 9.6 na biashara, sekta ndogo ya biashara inachangia asilimia 3.5. We are not serious, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kilimo kinachukua zaidi ya asilimia 65 ya Watanzania wamejiengage kwenye kilimo. Sasa hivi watu tulionao ni takriban milioni 61. Asilimia 65 ya milioni 61, takriban watu milioni 40 wapo kwenye shughuli za kilimo. Sasa kama kilimo kinachangia only 3.9% kwenye pato la taifa, maana yake kwa mwaka ni watu milioni 2 tu ndio wanajiengage kwenye kilimo. Ndio maana nilisema kwamba we are still not serious, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunahitaji kukipa kipaumbele sekta ya kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kilimo ni siasa. Siasa zetu hizi zipo kwenye kilimo, lakini kilimo ni amani. Kilimo ni furaha. Tukikosea kwenye kilimo, tumekosea uchumi. Kwa hiyo tunahitaji kuwekeza sana kwenye kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Bashe alikuja na mpango wa pili wa maendeleo ya kilimo, Agricultural Sector Development Plan 2. Baada ya ule wa kwanza ulioisha 2014, tukatengeneza mwingine ambao tunao. Lakini bado tunaangalia contribution ya kilimo kwenye uchumi, it is only 3.9%. Lakini kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wengi wapo kwenye kilimo, na Mheshimiwa Mwigulu, unaposema unataka kukuza uchumi, hauwezi kukuza uchumi kama unaacha hawa wakulima ambao ni more than 65%. Hapo tutakuwa tunadanganyana, daktari wangu wa uchumi. Lazima tuinvest kwa hawa 65%. Tutainvest vipi, Mheshimiwa Mwenyekiti? Niliwahi kuwasilisha hapa bungeni. Sekta ya umwagiliaji ndio sekta ambayo tunaweza tukawakomboa wananchi wetu. Tanzania ukiangalia kuna matatizo makubwa sana, climate change, semi-arid and arid areas. Haya yote hayawezi kupredict kama tuna uwezo wa kuvuna au hatuwezi kuvuna. Mheshimiwa Mwigulu, lazima uwekeze kwenye sekta ya umwagiliaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mambo makubwa matatu ambayo yanatufanya sisi sekta ya kilimo isiweze kuchangia vizuri kwenye pato la taifa. Ya kwanza, tumeignore sana sekta ya umwagiliaji. Takuonyesha Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti yetu 2019-20 serikali ilitenga only 32 billion, 32 bilioni kwa ajili ya shughuli za umwagiliaji. Mwaka 2021 serikali ilitenga on 12 billion, bilioni 12 kwa ajili ya shughuli za umwagiliaji. 21-22 mama yetu akaongeza ikafika 46.5 billion kwenye sekta ndogo ya umwagiliaji. Mwaka huu mama yetu akatupa bilioni 361.5 kwenye sekta ndogo ya umwagiliaji. Kwanza nichukue fursa hii kumpongeza sana na kumshukuru sana Rais. Tumetoka 46 billion mpaka 361 billion kwenye sekta ya umwagiliaji. Mama yetu ana maono kwenye sekta ya kilimo. Kama nilivyotangulia kusema, kama tutaignore Mheshimiwa Mwigulu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tutaignore sekta ya kilimo, tusitegemee uchumi wetu ukakua kwa kiwango ambacho tunakitegemea. Kwa hiyo lazima tuwekeze kwenye kilimo. Kuna mambo manne ambayo yanatusumbua Mheshimiwa Mwenyekiti. Jambo la kwanza, financing. Hata hii 361 bilioni ambayo tumeipampu mwaka huu, ukiongea na wataalamu wa irrigation wanakuambia kama tunataka kilimo chetu kweli kijikite kwenye umwagiliaji, we need a minimum of 600 billion, bilioni 600 kwa mwaka. Mheshimiwa Mwigulu, Lazima tuchukue maamuzi magumu, tuwekeze kwenye kilimo cha umwagiliaji. Tunahitaji a minimum 600 billion ili angalau tujikite kwenye umwagiliaji. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna tatizo moja la umwagiliaji. Tuna miradi mingi ya umwagiliaji, lakini traditional irrigation inasubiri rain fed, yani inasubiri mvua. Mvua isipokuja zile scheme zote zinakufa. We need to shift. Lazima tuhame kutoka huko. Mheshimiwa Mwigulu, tunahitaji kujenga mabwawa. Najua mwaka huu Mheshimiwa Bashe amekuja na plani ya kujenga mabwawa. We need to transform our agriculture. Lazima tubadilike. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna tume ya umwagiliaji. Ukiangalia ile tume ipo Dodoma tu, lakini vile vile scope yake ni ndogo. Lazima tuitransform hii tume, Mheshimiwa Mwenyekiti. Nilikuwa na shauri mwenyekiti upande wa tume, kwa nini tusitransform iwe mamlaka? Nimepitia nchi nyingi, kwa mfano Kenya. Kenya wana National Irrigation Authority. Ghana wana National Development Irrigation Authority. Sasa tuna katume kapo confined Dodoma, ukienda wilayani ukakuti, mkoani ndo wana mtu sijui mmoja na kadhalika. No, we need to shift. Kwa hiyo mimi nashauri Mheshimiwa Mwenyekiti, hebu tuibadilishe hii tume yetu iwe na mamlaka kamili, wawe na manpower. Tunahitaji kuona hii mitambo ipo located kule kwenye halmashauri zetu. Hiyo mitambo ya kujenga mabwawa, mitambo ya kulipea sijui kulipea hizo schemes zetu iwe kule, kuliko mtu anatoka Bukoba anakuja Dodoma kufuatilia mtambo, uende ukafanye maintenance ya scheme iliyoko Bukoba. Kwa hiyo niliona hilo ni eneo nani. Lakini lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tunataka kubadilika kwenda kwenye kilimo cha umwagiliaji, serikali lazima iwekeze kwenye manpower. Tunahitaji vijana ambao ni trained kwenye masuala ya irrigation system. Tunahitaji watu wa cheti na diploma. Hawa ndio watakaofanya kazi na wakulima kule vijijini. Hatuhitaji masters na degree kule vijijini. Tunahitaji watu wenye certificate, lakini wale wenye diploma ambao wataweza kusaidia huko. Hilo ni eneo lingine ambalo niliona mwenyekiti nilishauri. Lakini eneo lingine ambalo niliona nishauri mwenyekiti ni kwamba ukiangalia schemes zetu nyingi zimechoka sana. Na nyingi zinategemea kama nilivyosema mvua. Tunahitaji kujenga mabwawa. Hatuwezi kujenga mabwawa kwa bajeti ambayo tunaweka. Hata hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Ameliona hili mwaka huu. Ndio maana ameshift budget from 46 to 361 billion. Haijawahi kutokea 9 times. Kwa hiyo ni eneo ambalo nadhani. Kwa hiyo niombe bajeti ya mwaka huu Mheshimiwa Mwigulu, tunahitaji kuona bajeti ni ya bilioni angalau 600. Tunataka watu wajikite kwenye kilimo cha umwagiliaji ili tuweze kutransform kilimo chetu. La mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti, pale Manyoni na mradi wangu mmoja unajulikana kama mradi kwa ajili ya ukaguzi wa magari wa pamoja. Mheshimiwa Mwigulu anaufahamu. Ule mradi upo chini ya Wizara ya Fedha. Ulisimama tangu mwaka 2016. Sasa nilikuwa nikuombe Mheshimiwa Mwigulu, hii ni miradi ya kimkakati ambayo inakuja kuchochea masuala ya uchumi. Hebu nalo liangalie ule mradi wa Mhalala ambao ulisimama pale tangu 2016, mradi wa zaidi ya bilioni 35, na wenyewe tuufufue ili uweze kustimulate kwenye masuala ya uchumi. Baada ya kusema Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru, asante sana.
Asante.